Jana, kwa sababu polisi wengi walikuwa wamewekwa uoga na magazeti na wachochezi wengine, oh, wacheni wananchi wafanye vile wanataka. Mliona nini ilitendeka. Next time we will treat anarchy at source. Hatutangojea shida ifike kwako ikuumize. We will treat it at source. Na tutatumia sheria. Hatuna shida na uhuru wa kuandamana, uhuru wa kusema lolote, uhuru hata wa kutofautiana na serikali. Lakini kukuwa na tofauti na serikali sio leseni ya kuvunja duka ya mtu, ya kuua mtu, ya kubaka wamama. We will treat anarchy at source. Mimi nataka niwaambie wananchi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto, yale ambayo yalitendeka katika nchi yetu jana, serikali yenu ambayo mumechagua itafanya bidii na juhudi zote kuhakikisha wote ambao wamehusika watajibu kwa mujibu wa sheria. Ile mambo ilitendeka jana, tutafanya juu chini, mbele nyuma, kushoto kulia, kuhakikisha kwamba hayo maneno ya fujo na vifo na uporaji hayatarudiwa tena katika mchanga wa Kenya. Leo ukiangalia Kenya mzima hakuna furaha sana leo, kwa sababu jana tumekuwa na siku mrefu sana. Jana tumekuwa na siku ndefu, na mimi niseme ya kwamba nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi, na mimi sikumbuki kama kuna siku ingine tumepata machafuko kama vile tumepata jana. Ile machafuko ambaye tumepata jana ndio imetuadhiri zaidi tangu mwaka wa 2007, 2008, wakati tulikuwa na kisirani kama hii. I want to say this without any fear of contradiction. Yesterday was a low moment for Kenya. Our country sank. Our country, in the eyes of its citizens, looked so desperate and so bad. Kenya ni nchi ya demokrasia na tumezoea kuwa na uhuru ambao ni wa kikatiba. Na hakuna mtu ako na nguvu ama nia yoyote ya kuhujumu uhuru wa kidemokrasia. Ni katiba imepeana huyo uhuru. Nobody has the capacity or even the intention to claw back on democratic freedoms guaranteed in our constitution. Iko haki ya kuandamana. Kama hukubaliani na serikali, uko na haki ya kusema. Ukiona serikali kuna mambo imefanya na hufurahii, uko na haki ya kufanya vile. Lakini katiba yetu inasema ukifanya hivyo, ufanye kwa njia ya amani, usiumize mtu mwingine, usichukue mali ya watu wengine ambao hawana hatia, na usiharibu uchumi wa nchi. Hakuna tofauti ya kazi zingine zimetendeka jana na wale magaidi wa Al-Shabaab. There is no difference. So the same way we go for Al-Shabaab at source, this time round we cannot allow Kenya to descend into chaos as we watch. Kama hiyo ita affect umaarufu wetu wale ambao tumechaguliwa, so be it. But the security of Kenya comes first. Sijui kama tumeelewana. Mungetaka nchi yetu ikae na amani? Ama mungetaka vita kama ile mliona jana? Ati wananchi wanauziwa hofu mpaka wanakuwa mahabusu katika nchi yao. We will deal ruthlessly with anarchists and people pretending to use the constitution to advance anarchy, criminality and terrorism.
Kama uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani ovyo ovyo, huo uhuru unaishia mahali pua yangu inaanzia. Once you reach my nose, your freedom to punch aimlessly in the air stops there. Sijui kama tunaelewana. So we will make a lesson on accountability on what happened in Kenya. Na msiwe na wasiwasi. Kama kuna polisi pia alitumia nguvu kupita kiasi, atashughulikiwa. Lakini mliona wengine polisi wakipigwa na police station ikichomwa na bunduki zikiibwa. We'll also protect those police officers against attacks by people who do not understand the limits of freedom. Huwezi kuwa na uhuru wa kufanya chochote, hata ukiua your neighbor, ukichukua mali yake, ukimuumiza. So I want to assure you, yesterday was a low moment for our country. We will make sure it doesn't happen again. Never again.